Nguvu ya Mungu, pako, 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 pako.
Ndio Bwana.
Pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena. Ndio, kama moto, kama moto, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Usiache hayo maombi, endelea kuomba. Usinyamaze hayo maombi. Kuna jambo linafanyika, kuna kitu kinatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika. Mbingu ya Tabata inafunguka, ardhi ya Tabata inaachia kila kona. Ninauona upako mpya, ninaona vijito vya maji, ninaona neema inaachiliwa Tabata. Iko neema inapita, anga linaachia, anga linaachia, anga linaachia, mbingu zinaachia. Ng'ang'ana, ng'ang'ana tena, ng'ang'ana tena, ng'ang'ana tena. Taja damu ya Yesu, taja jina la Yesu, taja damu ya Yesu, taja jina la Yesu, taja damu ya Yesu, taja jina la Yesu. Pambana. Yes, rapa saka rapa. Oh yes, ndio, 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 ndio. Viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine. Double touch, double touch, double touch, double touch, double touch. Ndio, receive. Yes, rikasa rapaka. Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Jiachilie, ndio, jiachilie. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Mwambie Mungu tena, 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 tena. Yes, yes, ndio. Ninaona hiyo chemchemi. Wakati huo ninajua kazi iliyoachiliwa mahali hapa na mchungaji Mwambeta pamoja na mama si ndogo. Inua mikono, elekeza mahali walipo. Omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, sema neno kwa ajili yao, sema neno kwa ajili yao, sema neno kwa ajili yao. Baba, tunawaleta watumishi wako hawa kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako. Usiombe jambo lingine. Inua mikono, waelekeze, mwambie Bwana watunze, walinde, roho ya visasi na malipizi isipate kibali.
Hawa Bwana, hawa birika, birika Rasulullah, birika, birika Rasulullah, birika, birika, birika Rasulullah.
Rapoko sakarapa rika sakarapa, watunze, walinde, wafunike, tunza afya zao, tunza maisha yao. Naachilia damu na moto, naachilia damu na moto, naachilia damu na moto, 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 damu na moto.
Limetimuliwa, limetimuliwa, limetimuliwa na malaika kutoka mbinguni kwa ajili ya Tabata, kwa ajili ya Tabata, kwa ajili ya Tabata, kwa ajili ya Tabata. Birika, birika, birika Rasulullah, birika Rasulullah, birika, birika, birika Rasulullah, kwa jina la Yesu, birika.
Rasaka rapa ra ro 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 raka rapaka rapaka saka. Naachilia, naachilia hiyo damu, naachilia huo uweza, naachilia hiyo neema, achilia mafuta mapya, upako mpya, nguvu mpya, ulinzi mpya, uweza mpya. Rapakasaka, tunawaachilia kwenye madhabahu yako. Penya pita, penya pita, penya pita, kwenye uzao, kwenye miradi, kwenye nafasi zao, kwenye kile kiti. Tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako. Tunapangua, tunaharibu, tunaangamiza chochote cha adui. Tunaachilia cha kwako, cha kwako, cha kwako, cha kwako, cha kwako, cha kwako. Yes, ndio Bwana. Usikate hayo maombi, endelea kuomba. Usikate hayo maombi. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Usije ukadhani ni jambo la kawaida kuwa na semina ya kuingia mwaka mwingine. Ninajua adui anasaga meno kwa ajili ya mchungaji wetu wa ushirika, anasaga meno kwa ajili yake, na hatamani hata haya mafanikio, hatamani hata tehama iweze kupata kibali. Sema neno kwa mchungaji, sema neno kwa mchungaji, sema neno kwa mchungaji wa ushirika. Baba, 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 peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, si kwa nguvu zake, si kwa uweza wake, si kwa akili zake, si kwa ufahamu wake, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako. Penya pita, penya pita, penya pita, penya pita, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uzao, kwenye miradi, kila hatua onekana. Wigo wako wa kimbingu mtunze, wigo wako wa kimbingu mtunze, kinyume na visasi, kinyume na malipizi, kinyume na chochote, kwa damu na moto. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ninajua unalohitaji, unalotamani Mungu afanye kitu 2022.
Unalohitaji, unalotamani Mungu afanye 2022. Inua mikono yako. Yes. Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Tunatamani Mungu akadhihirike 2022. Yale tuliyoyaomba miaka mingi, yale yaliyozuiliwa miaka mingi, yale ambayo tumeng'ang'ana miaka mingi, 2022 wacha Bwana ajidhihirishe. Baba, ninawaleta watoto wako hawa kwenye madhabahu yako, mahali walipokamatwa, mahali waliposhikiliwa, mahali walipoomba kwa machozi, mahali walipolia. Baba, ninayaleta mahitaji yao kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako. Mikwamo yoyote, kushindwa kokote, laana zozote, roho zozote, nguvu za giza, taka! Achia maisha yao, achia biashara, achia uzao, achia ndoa, achia borika sakarapa, na achilia kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali kipite kila mahali. Yaliyofungika yakafunguke, yaliyoshindikana yakawezekane, yaliyokwama yakakwamuliwe, yaliyowazuia yakavunjwa na kuharibiwa. 2022, sikia, iko neema ya Bwana itakayokwenda pamoja nasi. Kila mwenye pumzi aseme amen, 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 amen. Sema ninapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nililoliomba katika jina la Yesu. Pige Bwana makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya.
Wakati huu tutaleta sadaka, halafu tutamaliza kwa mbaraka. Weka sadaka kwenye chombo cha sadaka. Weka sadaka kwenye chombo cha sadaka. Tunatamani mno Mungu kuona ufalme wako wa ajabu. Tunatamani mno Mungu kuona ile nguvu ya utawala wako, ile nguvu ya utawala wako, ile nguvu ya utawala wako, ile nguvu ya utawala wako. Tunatamani mno mno Bwana, tunajiunganisha na sadaka hizi. Mfalme mwamba uzima, tunatamani kuona nguvu ya utawala wako, utawala wako Mungu, ufalme wako uje na mapenzi yako vile yanavyotendeka mbinguni ndivyo yatendeke na mahali hapa mwamba uzima. Uje na nguvu mwaka 2022, uje na nguvu. Tumeutafuta ufalme wako Mungu, tumeutafuta tena kwa bidii. Ndio maana tumekesha, tumekaa nyumbani mwako, na ndivyo tutakavyodumu kukesha. Tutaendelea kukesha mahali hapa mwamba uzima, tutaendelea kudumu mahali hapa mfalme. Na hivi ndivyo umetibua maji ya birika la Siloamu. Tutaingia kuoga humo, tutakuwa watakatifu na tutakuwa salama kwa mwaka mzima, na tutauona utukufu wako na tutaona uso wako Mungu ukitufunika katika jina la Yesu. Asante kwa kutuongeza nguvu ya maombi. Asante kwa kuongeza mtaji wa maombi. Asante kwa kutuongezea connection ya mbingu mahali hapa. Asante Bwana katika jina la Yesu. Simama juu kama unaweza. Utatulia kwanza. Mahali hapa pa Tabata Moravian, kwa madhabahu hii ambayo Mungu umeiongeza, tunakuomba Mungu upaachilie mahali hapa mbaraka wa Haruni, ili pakalindwe na pakachanue kama fimbo ya Haruni ilivyochanua kwa kiwango kile kile, kama vile fimbo ya Haruni ilivyochanua ndivyo madhabahu ya Tabata Moravian ikachanue. Asante kwa ajili ya kuongeza waombaji. Asante kwa ajili ya mafuta ulioendelea kuiachilia mahali hapa na madhabahu hii. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda mahali hapa. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili mahali hapa. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani mahali hapa pa madhabahu ya Tabata.
Mizigo yao. Bwana, nyumba yako hii ikawe nyumba ya sala, ikawe nyumba ya makimbilio, ikawe nyumba ya kutuliwa mizigo. Nchi sikia, madhabahu sikia, ardhi sikia, utatii neno la Bwana, utapokea mataifa, utapokea makabila, utapokea wenyeji. Kila atakayekujia ewe madhabahu ya Tabata utampokea na kumsaidia katika jina la Yesu na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inua mikono yako. Jehova, na watu wako hawa, kama ulivyolipenda taifa la wana wa Israeli ndivyo ulivyotupenda na sisi. Haujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Wabarikie watumwa wako hawa. Tunazipinga roho za kisasi, roho za vita, tunazipinga kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukawatunze wakaburudishwe na kuwako kwako Mungu Baba, katika jina la Yesu tunawabariki na mbaraka wa Haruni katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uende uione siku iliyo njema, uone mwezi ulio mwema, uone mwaka ulio mwema, uliojaa amani na furaha, uliojaa kila aina ya baraka, uliojaa kila nguvu za ufalme wa Mungu na mamlaka ya Mungu iende pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Mchungaji Lilian, kama unaweza kuaga, mimi nilishaaga. Mchungaji, mtumishi wa Mungu Wito, utaaga pia, au mama ataaga kwa niaba yako.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Tunamshukuru Mungu kwamba tulianza semina hii na sasa imehairishwa au tumemaliza mpaka Bwana atakapotoa kibali kwa wakati mwingine. Asante kwa kutuombea katika nyakati zote tulizokuwa pamoja nanyi na hata tulipokuwa hatupo pamoja. Ni ombi letu mbele yenu kwamba tunaomba muendelee kutuombea. Vita yetu ni ya kiwango hicho hicho ambacho tupo. Kwa hiyo tunajua tunasimama kwa maombi ya watakatifu, peke yetu hatuwezi. Ni wanadamu na kwa mara nyingine mioyo huwa inachoka, yamkini hata kutamka vibaya. Mbele ya madhabahu hii na mbele ya madhabahu ya nyumbani, niendelee kualika kutukumbuka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda, tunawatakia kila la heri kwenye huduma hii ya madhabahu inayoishi itakayokuwa online kidunia. Mungu awabariki kwa utukufu huu mwingine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimejawa na shukurani mbele za Mungu, mimi pamoja na mume wangu. Kiukweli kabisa tunambariki Mungu kwa sababu kwa ratiba ya kibinadamu tulipanga hii wiki tuwe mapumziko, lakini Mungu amefanya jambo la tofauti. Tunambariki Mungu kupitia watumishi hawa ambao kwetu wamekuwa wazazi wetu pia kiroho. Lakini pia tunambariki Mungu kwa ajili ya mchungaji wa ushirika huu wa Tabata. Lakini pia tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Ilikuwa mara yetu ya kwanza kufika ushirika wa Tabata, lakini mmetupokea kwa moyo ambao ninashindwa hata kumweleza Mungu. Nimejawa na moyo wa shukurani kwa niaba ya mume wangu. Tunawashukuru sana kwa namna mlivyotupokea. Na neno letu la kuaga, yote katika yote, kwa kila kilichofanyika, ile kwa neno au kwa tendo, sifa na utukufu atajwe Mungu. Sisi tupungue, Mungu aendelee kuinuliwa. Ametutumia tu kama vyombo vyake.
Ambapo angeweza kusimama hata mtumishi mwingine angemtumia vivyo hivyo. Katika yote hayo ni ombi letu kwenu, kwenye vinywa vyenu mtajeni Mungu. Ametutumia tu kama vifaa vyake. Sifa, utukufu na shukrani vimrudie yeye. Tunaomba mtukumbuke kwenye maombi yenu. Mungu awabariki sana, tunawapenda mno. Asanteni sana.
Haleluya. Si za kumshukuru Mungu. Haleluya. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kuianza semina tangu Jumatatu, tumeendelea hata leo tumefika kwa maana ya semina. Lakini niwashukuru sana wageni wetu. Asante sana Mwalimu Ito pamoja na mama. Asante sana mwenyekiti wetu wa halmashauri kuu ya jimbo la Kusini, Mchungaji Mwambeta pamoja na mama. Lakini pia niwashukuru pia viongozi wangu wa jimbo hili la Mashariki, maana tulipo wao ya kwamba tunahitaji kumuomba mwenyekiti wa jimbo la Kusini aje afundishe semina, barua yetu waliidhinisha ya kwamba waliridhia kwamba tumuite Mchungaji Mwambeta. Tusipowashukuru siku nyingine mtaandika barua wataigomea kuipitisha. Kwa hiyo tunawashukuru pia viongozi wetu wa jimbo hili kwa sababu walifungua mlango ili Mchungaji Yona Mwambeta aweze kuja, na kupitia Yona Mwambeta tumemuona na wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo itoshe kumshukuru sana Mungu. Ni kweli wanasema tumtaje sana Mungu, lakini dakika chache zilizopita tumejifunza kwa habari ya vitu vya rohoni huwa vinaletwa na ufalme wa Mungu, halafu vinaonekana mwilini. Sasa vinavyoonekana mwilini ndio huwa vinatajwa kwa sababu ule ufalme umepitia huko. Sasa na sisi katika semina hii tumeuona ufalme wa Mungu ulivyopitia huko, halafu ukaja kwetu. Kwa sasa tutataja ndio ufalme wa mbinguni, lakini bila kusahau walioubeba na kuuleta kwetu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Naomba leo nisiongee sana kwa sababu kuna mahali ambako nimepita dakika chache zilizopita. Acha sasa tukafanya utulivu kidogo. Haleluya. Tukafanya utulivu, alafu nikuombe kitu baada ya huduma hii, na wewe pia kafanya utulivu. Muulize Mungu sasa tunaondokaje hapa kwenda mbele. Sauti ya viongozi wetu wanatuambia madhabahu ya Tabata Moravian sasa imepanuka, imeongezeka, si tu ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania, si tu katika bara la Afrika, hata mabara mengine. Madhabahu ya Tabata Moravian imetanuka. Sasa ondoka katika hali ya utulivu ukijiuliza, sasa tunakwendaje kwenye viwango hivyo? Na mimi na ya kwangu ambayo nahitaji kutulia pia na Mungu. Sio kazi nyepesi, lakini asante Mungu, naamini aliyetupa kwenda kwa sura hii pia anajua atatubebaje, atuvushaje, ila utulivu unahitajika. Nikuombe kesho asubuhi kipindi au niseme Morning Glory inaendelea mahali hapa kuanzia saa 12 kamili na kuendelea, ila praise team wala ambao tayari imeshaandaliwa itaanza kabla ya saa 12. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa ajili ya ibada hiyo ambayo itaenda kwa muda wa lisali moja mpaka saa 1 kasoro tunaondoka kwenda kwenye majukumu mengine. Na hiyo sio tu kesho, ni mfululizo mpaka pale Yesu atakaporudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Itoshe hayo. Lakini washukuru pia praise team ambao umetumika kwa wiki hili. Mungu awabariki sana. Asante wapigaji, asante waimbaji, asante kamati ya maandalizi, idara ya uinjilisti, nanyi mmepambana kwa namna mbalimbali, na nimuondoe tu hofu mwenyekiti wetu kwamba walijipanga vizuri na Yesu aliwasaidia, hawana deni, wako vizuri, wako vizuri. Lakini asante pia kwa ajili ya wataalamu wetu wa TEHAMA ambao wametuanzishia huduma hii siku ya leo, na tunaamini sasa tutatembea pamoja nao katika huduma hii hata pale na sisi tutakapoimarika sasa tutembee peke yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mwenyekiti, naomba tu nikombe tu uje tuairishie. Wewe mwenyekiti wetu wa jimbo utuairishie tu sasa kwamba sasa tunaahirisha semina yetu kwa namna ambavyo mnavyofanyaga siku zote.
Naomba tusimame tuombe. Jehova Mungu, asante kwamba ulianza nasi na asante kwamba umemaliza nasi semina hii. Mfalme Mungu mwema, tunaomba ufalme wako uendelee kutajwa mahali hapa katika vipindi vingine vyote vitakavyoendelea. Mfalme, ukawalete wageni toka mbali Jehova, kwa ajili ya kuja kujenga ufalme wako mahali hapa. Na saa hii tunapotawanyika kwenda majumbani, tunaomba uso wako uende pamoja nasi. Tunaweka yote mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu, amen. Basi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa niaba ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na Kristo, ninaiahirisha semina hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.